Bwana, mimi nashukuru Mungu alhamdulillah, niko vizuri, sawa, nina afya tele. Umeelewa bwana, kama unavyoniona hapa nilipo, niko vizuri, niko karibu karibu na viwanja vya kuja kuwapokea wamba, sawa, mashujaa wetu ambao walienda wapi?
Sasa huyo ndo aina yake ya ufanyaji interview hiyo. Tuanze upya. GB 64, ndugu yangu, hatujaonana muda mrefu. Kwanza nianze na pole, lakini mambo vipi ndugu yangu?
Bwana, mimi nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, sawa, ni siku nyingine tena, Jumapili leo hii ni special Sunday. Kwa nini tunaita special Sunday? Ni siku ambayo sawa wana Simba au mashujaa wa Simba sawa wanarudi kutoka wapi? Kutoka visiwani Zanzibar, kutoka kwenye marashi wanatuletea nini? Wanatuletea kombe letu. Kwa hiyo ndio maana unaona niko katika viwanja hivi hapa hivi. Sawa, nasubiria muda tu. Boti saizi linaelea, nawaombea dua wachezaji wangu wafike salama. Tumekuja kuwapokea wana.
GB, kabla tujaanza kuzungumzia kile ambacho Simba amekifanya bora kabisa jana kuchukua kombe hili la Muungano ambalo kwa muda mrefu ilikuwa halipo, lakini tuanzie sekeseke lako kwa sababu hatukuwahi kuonana hata kidogo. GB, baada ya lile sekeseke, tuanzie hapa, umejifunza nini?
Nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza kitu kimoja nimejifunza kipengele cha sheria ambacho kiko katika katiba ya Jamhuri ya Muungano kwamba usiwe unatumia sana kauli za uchochezi. Mimi ni mtu mmoja ambaye napenda sana kujifunza. Sawa, alafu mimi ni mwalimu wa science, kwa hiyo unakuta vitu vingine vya kisiasa siasa huwa sina uelewa navyo sana. Kwa hiyo kweli sawa, nilitoa kauli ambayo ilileta uchochezi, umeelewa bwana, ilikuwa na mtazamo wa kuleta uchochezi, ingawa mimi kwenye akili yangu ilikuwa haiko hivyo na wala sikuwa na maana hiyo. Umeona, unajua unaweza ukaongea kauli wewe ukaona kama umeongea uko sahihi, lakini mwisho wa siku unakuwa hauko sahihi. Lakini mimi nilikubali hicho kitu, umeelewa. Kwa hiyo nimejifunza kwamba tunapoongea basi lazima tuwe tunachunga nini ndimi zetu, na sio mimi tu GB 64, sawa, Mtanzania yoyote anapotaka kufikisha ujumbe sehemu fulani, basi angalia yale maneno anayofanya nini, anayoyatumia. Hicho ndio kikubwa ambacho nimefanya nini, nimejifunza.
Tuzungumze sasa GB, baada ya kuchukua taji jana, GB, ina maana kwamba yale matatizo ya timu yenu yote yameisha na sasa mnaweza mkarelax kuona mna timu bora?
Hapana, huwezi ukala ubwabwa siku ya sikukuu ukasema tayari matatizo yako yameisha, kwa sababu siku ya sikukuu kila mtu anajiandaa, kama kukopa, kama kufanya nini, lazima atafute kakuku achinje, atafute nyama, kama pilau lazima lipikwe pilau, atakayopika biliani atapika nini? Biliani. Lakini mwisho wa siku tunarudi katika maisha yetu nini? Ya uhalisia ambayo ya kawaida. Lakini kikubwa, uweze hata siku moja ukatafuta mchumba sawa sehemu ambayo sawa siku ya sikukuu au siku ya harusi au siku ya sherehe, wewe ndio ukasema hapana, ngoja nikatafute mchumba, nikatafute mwanamke mzuri, kwa sababu kila mwanamke anakuwa na katika hali ya nini, hali ya kujilemba. Lakini kikubwa tunakuja kuangalia kwenye ligi yetu pindi timu itakapofanya nini, itakaporudi. Matatizo yetu bado hajafanya nini, hajaisha, kwa sababu uongozi wetu mara nyingi unakuwa ni watu wa kujisahau. Wale wanafanya hichi, wanafanya kizuri, kesho kutwa wanajisahau, kesho kutwa wanafanya. Sasa sisi ili wasiweze kujisahau, inatakiwa tuwe tunawakumbusha mara kwa mara. Lakini kwa jana mimi nawapa big up, lakini sio kwamba jana yani kuchukua kombe la Muungano basi tayari ndio atakuwa matatizo yetu yameisha. Matatizo yetu yataisha mpaka msimu utakapofanya nini, utakapofunguliwa msimu mpya. Yani msimu tukiumaliza, tukianza msimu mpya, tuangalie sajili, kwa sababu ugomvi wetu sisi na uongozi uko kwenye sajili na utendaji kazi wao. Sijui umeelewa eh? Ehe. Na mimi GB 64 naongezea kingine, ugomvi wangu uko kwenye serikali kuruhusu mchakato wa Simba uwe umefanya nini, umetimia asilimia nini 100. Hapa mimi ndio utakuwa ugomvi wangu umeisha. Mimi nina uhakika kabisa kama serikali watauachia huu mchakato wa Simba sawa, wa transformation ukatimia asilimia 100 na Simba wakaanza kuuza hisa, Simba wakasajili wanachama wapya, basi mimi hapo tayari mimi naiona kabisa Simba inaenda kuwa imara, mchakato ukamilike, Mo awe na uhakika kwamba sasa hapa mimi ni mwekezaji sawa, naweka changu hichi, Simba wanaweka chao hichi pale, tayari ndio unapata kitu kinachoitwa nini, Simba Sports Club Limited. Ikishaundwa hivi, hizi mbambamba zitakuwa zipo. Kama unamlaumu Mo sasa utamlaumu ile kiuhalisia, lakini huwezi ukamlaumu Mo, mchakato haujakamilika. Umeelewa bwana? Yaani mchakato haujafanya nini, haujakamilika. Alafu unamlaumu atoi pesa nyingi ili aweze kufanya nini? Kufanya sajili zilizokuwa bora. Anafanya vipi sajili sawa zilizokuwa bora kutumia magharama ya pesa wakati bado timu haijafanya nini, haijakabidhiwa rasmi. Kwa hiyo hichi mimi ndio kilio changu siku zote, napiga kelele. Mimi huwa mara nyingi siangalii hapa, mimi naangalia kule. Mimi nimesoma Tambaza na kirefu cha Tambaza nadhani unafahamu. Tambaza yani ile taa, tazama. Umeelewa eh? Mbali.
Zaidi. Yaani mimi nimesoma tambaza na natazama. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tunaisifu timu yetu. Sawa, mpira jana ulikuwa mzuri, ilikuwa ni mechi ya kufanya nini? Ilikuwa ni mechi ya kufanya nini, ya kuvutia, sawa, ambayo imemvutia kila mtu. Na kweli umeona kabisa kwamba ile ndio dabi, yani ndio mzizima nini, mzizima dabi, na ilikuwa fainali ambayo sijawahi kuiona, sawa, ndani ya Zanzibar. Hata ile fainali ya Mlandege ilikuwa ya kawaida, lakini jana fainali ilikuwa kubwa. Azam walikuwa na full team, Simba ilikuwa imekosa baadhi ya wachezaji, lakini bado Simba ilikuwa imara chini ya mwalimu wetu kocha bora BENCHIKA alifanya rotation ya wachezaji. Tumemwona Israel Mwenda amempokea Shomari Kapombe, katikati hapa Enoki Nonga amepokelewa na Kennedy Juma. Kwa hiyo unaona kabisa timu ilikuwa na nini, na mabadiliko, lakini mwisho wa siku Simba ilikuja likipata nini, matokeo ya goli moja. Lakini tatizo lilikuwa pale pale. Simba jana katika commitment alikuwa vizuri. Umeelewa? Wachezaji wamejituma, kila mchezaji amefanya amejituma, kina Saido upande wa mbele wamejituma, Fred amejituma, umeelewa, katikati viungo kina Bakari Salu wamejituma, Fabrice Ngoma mpaka anakuja nini kwa man of the match na mchezaji bora wa mashindano. Vile vile ukija upande wa nyuma Ayub Lagred pamoja na mabeki wake wamecheza kwa tahadhari vizuri tu, walikuwa wako vizuri. Isipokuwa tatizo lilobakia kwa Simba ni swala la mbele pale kwenye finishing. Ndio yale yale tunazungumza sasa, wale mashabiki wanaulizika kwamba bwana tayari timu yetu iko vizuri, jana tumemfunga Azam tumechukua ubingwa. Lakini tatizo pale mbele tumepata nafasi takriban 5. Yaani kilichotukosti na National Rally ndio kile kile jana kilifanya nini? Kiliendelea tena. Nafasi zinatengenezwa nyingi, creation of chance zinakuwa zinafanya zinatengenezwa, lakini mwisho wa siku matumizi ya nafasi yanakuwa yanafanya nini? Yanashindikana. Na hii mara nyingi inakuwa play part ya nini ya viongozi. Mpira sasa hivi una mambo mengi. Mpira sasa hivi umekuwa zaidi ya ushabiki. Mpira sasa hivi kuna branding of what? Branding of trademark. Huku kuna Mo, huku kuna nini? Kuna GSM, huku kuna Azam. Kwa hiyo hizi brand tatu zinashindana. Sawa, lakini wanajua kabisa kwamba hawa wawili Azam na GSM wanajua kabisa Simba ikianguka basi na Mo amefanya nini? Ameanguka na brand yake ya kibiashara. Na huku vile vile wanaamini kabisa GSM, Yanga ikianguka GSM inafanya nini? Yaani ndio kilichokuwepo sasa hivi ni zaidi ya ushabiki. Yani mpira wetu sasa hivi Tanzania umeingia hata kwenye biashara vile vile. Kwa hiyo mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo kuna on the pitch na out of the pitch. Out of the pitch viongozi wanatakiwa play part yao. Waangalie hili tatizo la wachezaji kushindwa kufunga magoli. Mimi naamini yule Fred Michael alikuwa mfungaji bora mpaka sasa hivi. Yaani ndani ya Zambia, ligi ya Zambia inaendelea. Yule mwamba ameondoka nusu msimu, kaondoka na goli 14, assist 4, lakini mpaka sasa hivi bado yeye anaongoza kwa magoli. Yaani kule nani shadow inasoma kwamba Fred Michael ndio mfungaji bora mpaka sasa hivi upande wa nini wa Zambia. Anamfuata na goli ngapi? 10, na mechi zimebakia 2-2. Sawa, ligi kuelekea nini? Kuelekea mwishoni. Kwa hiyo Fred anaweza akaitwa kwenda kuchukua kifo. Kwa nini sasa ligi ya Tanzania afungi? Yaani hapa ndio unatakiwa upate nini? Upate picha. Tushachukua wachezaji wengi wa Zambia, tumemchukua Chama, Msonda huyo hapo. Mbona wachezaji wengi walikuwa kina Patrick Suzu, wote wametoka huko wamekuja hapa wamecheza na walikuwa wanafunga vizuri. Lakini sasa hivi kwa nini? Kwa sababu mpira wetu uko kwenye ushindani. Kasi ya ligi yetu sasa hivi imebadilika. Umeelewa? Ligi sasa hivi nafasi ya 5, kwa hiyo upinzani unakuwa mkubwa. Kwa hiyo upinzani nje ya pitch na ndani ya pitch. Vitu vingine wanatakiwa tumwangalie Luis Miquissone. Ameshakonda, tulisema mwili ushapotea. Lakini mwisho wa siku sasa hivi hatumiki. Umeelewa bwana, na bado hajarudi katika ile fomu yake. Kwa hiyo vitu vingine wanatakiwa muangalie Onana. Katupa magoli mawili na nani na Wydad Casablanca, mechi ngumu, tumecheza timu namba 2 barani Afrika. Lakini mwisho wa siku sasa hivi Onana amekuwa kama chizi vile. Yaani haeleweki. Yeye na kipa nafasi mbili jana ndani ya 8 anakosa magoli. Kwa hiyo moja kwa moja na ni fundi anajua kuzitafuta engo. Akamuulize kipa wa Wydad Casablanca alichofanywa na Onana. Lakini sasa hivi afunge. Haya mambo viongozi tunaongea kiutu uzima. Haya mambo yapo, wanatakiwa waangalie wachezaji wao.
YPGB.
Yapo, wanajua.
Yepi.
Yapo. Hakuna mtu yoyote bosi. Hakuna kiongozi wa Simba wa Yanga, kiongozi yoyote ambaye anahudumu katika vilabu, hata watu wa serikali bado wanakuwa haya mambo wanajua. Wasitudanganye.
Yapo.
Wanajua na yapo. Yaani watu waliokuwa maofisini, watu waliokuwa sehemu hizi za kuongoza hivi vyama, za kuongoza taasisi kubwa kama hizi. Haya mambo wanayajua na hata kuingia kwao haya mambo wanayatumia. Sasa wasio tayari washaingia ndo akajifanya wazungu, haya mambo hawayajua. Haya mambo kila mtu anayajua. Kwa hiyo vinatakiwa wachezaji wale wapate visomo. Umeelewa bwana? Ili haya mambo wafunguke. Mimi najua kabisa wachezaji wa Simba kama wamefungwa kule mbele. Kwa sababu mpira sasa hivi una ushindani. Wewe ukiharibu yeye mwenzio ndo anafanya vizuri. Sasa hii ndio unakuta inasababisha wachezaji wetu, tunaona wachezaji wetu sio bora, lakini mimi naamini wachezaji wetu bora, ila viongozi hawajakaa katika mstari ulionyoka. Kwa sababu mimi ninaamini Simba ile ya zamani, mimi nimeishi kwenye familia ya mzee Amiri Bamchawi. Nilikuwa naiona Simba kabla ya msimu, Simba inakuja, wanapigwa kisomo pale nyumbani, wanaitwa chuo cha Sheikh Amudi pale Bungoni, wanapigwa kisomo, inapigwa rubadili, hakuna mtu kuihujumu timu, hakuna mtu afanye kitu chochote. Visomo vipo, shehe, watu wanaenda kwa Momposa wanafuata nini? Kwa kuhani Musa wanafuata nini? Si wanafuata maombi? Si wanafuata visomo? Watu wanaenda kwa Ustazi Sharifu wanafuata nini? Si wanafuata visomo? Sasa kwa nini hao wachezaji Sawa, wasipitishwe katika hivyo visomo. Yaani vitu vya kawaida, kumsomea mtu sio dhambi. Dhambi ni kupiga ramli, kufanya mambo mengine ya kishirikina. Lakini mchezaji kupigiwa kisomo ni vitu vya kawaida. Wanafunguka yale mambo yao yaliyofungwa fungwa kwenye miili yao inakuwa inafanya nini? Simba wachezaji ni wale wale, wachezaji wamefungwa. Timu ile ile ndio inacheza na National Al Ahly. Umeelewa? Hapa tunatoa nao mbili mbili kule moja moja. Alafu mwisho wa siku tunatolewa kwa kanuni. National point 2 goli 3, Simba point 2 goli 3. Kanuni inaamua National anafanya nini, anakwenda, sisi tunafanya nini? Tunabaki. Lakini leo hebu angalia tulivyokutana naye. Umeelewa? Kwa hiyo hapa kuna ujanja ujanja, yani fulani anataka fulani ashuke, yeye akae juu aonekane yeye yuko bora zaidi.
GB, juzi tuliona taarifa zikisambaa sana mtandaoni, BENCHIKA ameomba kuondoka, Simba inataka kuachana na BENCHIKA. Wewe ni mtu ambaye umekuwa ukimwazi siku zote, unaona hii Simba ni ya kuachana na BENCHIKA na sababu ya Simba itapona kwa kuachana na BENCHIKA?
Kama Simba tutaachana na BENCHIKA tutakuwa tumepata hasara kubwa. Alafu haitaleta taswira nzuri. Yaani Simba ndo kwa mara ya kwanza katika makocha wote waliokuja Tanzania kuja kuifundisha Simba. Yaani walioingia Tanzania sio Simba, walioingia Tanzania makocha wote wa kigeni. BENCHIKA ndo kocha namba 1 ambaye mwenye CV kubwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kama tutampoteza basi hii ndio hii itakuwa kila siku sisi kufukuza makocha, kufukuza makocha, timu haiwezi katengemaa. Unapozungumzia Yanga ime strength, walikaa na Nabi misimu miwili na nusu. Umeelewa? Kwa hiyo anachotakiwa makocha tuwavumilie, sio fukuza fukuza kila siku. Hata kipindi kile ule nani Phiri, Patrick Phiri, tulikaa naye muda mrefu. Ukija James Siang, tulikaa naye muda mrefu mpaka tukaenda tukawatoa nini? Tukawatoa Zamalek ya Misri. Kwa hiyo ili swala leo kocha anakuja miezi mitatu, minne, mitano, sita, tunafanya nini? Anaondoka, itakuwa sio nzuri. Umeelewa bwana? Kufungwa kwenye dabi kitu cha kawaida, kupoteza ligi kitu cha kawaida kikubwa. Tukae kwenye uhalisia, uongozi ujitathmini, uweke timu nini sawa, wafuate vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza nini timu iwe bora, kwa sababu timu haiwezi ikawa bora sio kocha tu peke yake. Timu ni mambo manne. Kwanza uwe na utawala bora, pili uwe na benchi la ufundi bora, tatu kikosi bora, afu nne mashabiki. Si umeelewa? Hapa ndio unapata timu iliyokuwa bora. Kwa hiyo wasimwangalie kocha tu, wanatakiwa waangalie nini? Waangalie na wao wajitathmini kwanza wao. Kwa nini timu iko katika hali hii? Sio mwalimu. Mimi siamini mwalimu hawezi, mwalimu ashamaliza kazi yake, timu inacheza, inafanya nini, inatengeneza nafasi. Tatizo kuchukua mpira kuutia nyavuni. Mwalimu anaweza akaja amwambie mchezaji tia pale. Hicho kitu hakipo. Si umeelewa? Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo kikubwa tutakuwa tumvumilie mwalimu wetu. Na hizi mimi naamini ni propaganda. Viongozi wa Simba wana uweredi. Hawawezi wakamuondoa mwalimu. Hizi ni tetesi kutaka kuivuruga timu ya Simba.
Bwana
Jibii, kwa nafikiri Simba wamalize vipi msimu? Maana kombe la FA hampo na mmechukua kombe la Muungano na Ngao ya Jamii.
Tunakuja tunamalizia ligi, tunajiandaa na msimu unaokuja.
Ligi nafasi gani inafaa?
Nafasi yoyote ile, kwa sababu mwaka huu sawa mtu wa kwanza na wa pili, yani mtu wa kwanza na wa pili, wa tatu na wa nne, wote tunafanya nini?
mnaenda.
Tunakwenda. Kuna klabu bingwa na nini? Na kombe la African Football League. Shirikisho ishafutwa.
Aisha
Sawa, kwa hiyo Simba na Yanga kwa sababu kutokana na pointi zao wako ndani ya 20. Sawa, ndani ya 24 teams. Wao wataenda nani? Wataenda African Football nini? League. Alafu Azam na mwenzie kama ni kosi kama ni nani wataenda kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo hiyo no doubt, haina shaka kabisa.
mnakwenda.
Tunakwenda.
Vipi lakini kule ndani ukupata masekeseke?
Sikupata masekeseke, nimeishi vizuri na upongeza utawala, yani ni utawala wa mama. Sawa, umeweka vitu vyake vya kiserikali vimekaa vizuri, especially jeshi la polisi. Sasa hivi hadi wanajeshi tu, mwanajeshi unabishana naye mpaka unamwambia wewe una mbili lolote. Mwanajeshi anakuangalia tu. Tofauti na zamani. Zamani mwanajeshi ukimzingua anakuzibua na anakubeba anakutia kambini. Lakini sasa hivi ni very fair. Juzi nimeshuhudia bodaboda hii. Sawa, bodaboda ameigusa gari ya nini? Gari ya mwanajeshi. Yaani ndio kwa mara ya kwanza nimekuona, nimeliona jeshi la polisi la nani la yani jeshi. Sawa, jeshi la wananchi. Eti rafiki yangu yeye ndo anaomba msamaha.
Unatupiga jibi.
Anakwambia sikupigi. Anamwambia kabisa yani. Bodaboda yule kamwomba msamaha, bwana ndugu yangu bwana hivi na hivi, mimi sina kitu bwana, pikipiki yenyewe hii nimepewa tu mara moja si nini. Basi ikabidi afanye nini? Amkubalie. Lakini mwisho wa siku sikuona ashi treatment tena, ni karibu karibu na uhasibu, angemtia hata ndani pale. Angemtia mle ndani mgulani, lakini hakufanya hivyo. Hata pale ndani, yani pale Central sasa hivi kama hotelini.
Mlikuwa mnapiga stori za mpira nini eh?
Nakwambia kama hotelini pale ndani ukifika na tuko karibu, kama unabisha twende. Mimi napiga twende.
Mimi sitaki bwana, mimi sitaki.
Twende.
Mimi niende ndani?
Nakwambia twende, tuko posta hapa. Twende pale.
Mimi siendi.
Yaani ukifika pale umekaa pembeni unaulizwa, bwana una shida gani? Ushahudumiwa? Ushafanya nini? Ushafanya nini? Kwa hiyo mwisho wa siku unaona unafanya nini? Yaani unahudumiwa ile, unaulizwa kabisa bwana hapa vipi, hichi hivi, hichi hivi, hichi hivi. Chakula chako ndugu zako wakija pale wanakuletea, unaletewa kwa wakati. Yaani pale nimekunywa chai kwa wakati, nimekula chakula cha mchana kwa wakati na usiku kwa wakati. Umeelewa? Hamna. Sijaguswa, sijapiga, swear to God. Yaani kama ninaongopa mimi hivi ninavyoviongea hapa ninavyoongopa. Basi nikivuka barabara nipigwe mzinga nifilie mbali. Sijaguswa, sijafanya kitu chochote.
Kwa mara ya kwanza mimi naenda kukaa ofisini kwa Mlilo tunaongea. Umeelewa? Na sasa hivi ni friend wangu, ni rafiki yangu Kamanda Mlilo. Umeelewa bwana? Kwa sababu ameniasa, nimeasika, nimewekwa ndani, nimwasikiliza, sikuwagomea, sikuwaletea mgomo aina. Nilikuwa na huru kwa sababu alinipigia simu. Bwana upo wapi? Niko sehemu fulani, umenifuata fresh. Lakini mwisho wa siku, yani sikupata ashi treatment ya aina yoyote. Na sio mimi, sio kama naongea ni mimi wameniogopa GB 64 kwa sababu nikitoka nitawapakazia. Umeelewa? Watu wote mle ndani wanaishi peace tu. Nimekutana
Watu GB baada ya kuona mwalimu amekuja kukutoa kule, wakasema huyu GB lazima aende Yanga huyu.
wenda simu wale mwalimu. Sasa nikupe historia ya mwalimu. Mwalimu tena hili ndo nawatoa wasiwasi watu wa Simba. Yaani wasiwe na wasiwasi. Yaani mimi ni Simba lialia. Mimi hata uweke milioni hapo. Mimi naenda na Simba ise. Mimi ninachopigania furaha ya moyo wangu. Yaani tatizo watu wanashindwa kunielewa. Ninachopigania mimi furaha ya moyo wangu. Mimi napata tabu. Simba ikifungwa sasa hivi jiji zima. Nikipanda daladala huyo. Kila sehemu kila mtu ananijua. Ndio maana mimi napigania Simba iwe bora ili niendelee kutamalaki. Lakini leo si unaona hivi nilivyovaa. Kaka, sina uwezo tu wa kusema kwamba nitafute kapikipiki kangu nianze kuendesha au niwe na kila trip niwe nafanya fanya sijui si boti sijui nini farasi sijui kitu gani napanda panda vyombo tu hivi, hamna. Napanda daladala kama kawaida. Basi mle ukipanda tu kaka Simba yako mbovu, wanajua kabisa. Tena wanaanzisha story, hawakugusi wewe. Wanaanzisha story pembeni, bwana Simba mbovu kweli. Wanajua kabisa huyu mwamba lazima atafanya nini?
Atachangia.
Ataongea. Lakini mwisho wa siku wewe unapoongea kuhusu uhalisia wa timu yako, mashabiki wenzio wale mashabiki vihelehele, mashabiki wa maokoto wale wenye njaa wanakwambia, oh, angalia, unatukana viongozi, si unafahamu? Mimi sijatukana kiongozi, mimi nimwambia viongozi wajitathmini. Kama wakishindwa kujitathmini wajiuzuru, ili tutengeneze Simba iliyokuwa bora na Simba imara, ili kutimiza azma ya furaha yetu. Nani asiyojua historia ya Simba ise? Simba sio mchezo. Umeelewa bwana?
Sisi
Simba ilikuwa na historia kubwa.
tulikuwa tunasubiri press tu ya kuja kubadilisha jezi.
Umeelewa? Ehe, wewe mimi siwezi. Wewe haitokei. Yule mwalimu nikupe story sasa. Mwalimu mimi kumjua mwalimu, nimemjua mwalimu tangu miaka ya 2010 na kumi na kitu. Alikuwa anakuja kijiweni kwetu pale kwenye kijiwe cha mpira Karume. Umeelewa? Anakuja kwenye kijiwe cha Karume. Akifika pale anatoka anaenda zake tuition Mchikichini au anatoka tuition ndo anapita pale. Mpira tumemfundisha sisi pale. Na ndio maana alivyosikia kaka yake yuko ndani lazima imuume. Umeelewa? Mimi ni mwalimu wake kwenye mpira, alikuwa anakuja kijiweni tunamfundisha pale, anaongea, anachangia, anatoa taarifa kwa sababu si pale kwetu ukija unaweza kukuta watu 200 pale wamezunguka meza, alafu mwenyekiti ni huyu ndo anaendesha kikao. Ukitaka kuchangia unanyosha kidole, ukitaka kutoa taarifa unatoa nini? Ndio pale kajifunzia mpira mwalimu, na uyanga wake ndio umeanzia pale.
Ila wewe mambo ya kwenda Yanga hayo.
Umeelewa? Wewe hicho kitu.